Hata nyimbo tu nyingine tu za kumwabudu Mungu nilikuwa naimba, na especially na nyimbo za Kinyakyusa naimba zaidi, naona kuliko hata za Kiswahili.
Mm. Ndio.
Kwa ni na mpango wa kuziimba nyingi sana.
Ndio. Unaweza ukaimba Kinyakyusa kidogo kidogo tu kama sekunde kadhaa.
Naweza kuimba.
Hebu kidogo tuone.
Katika albamu hii ambayo iko hapa kuna wimbo wangu mmoja nimeutunga, ingawa sio mrefu ni mfupi, unasema ngontufyaga kyala gwangu, ngontufyaga kyala gwangu, bwila bwila itolo nolobunju, bwila bwila itolo napamusi, bwila bwila itolo.
Mm. Ah. Mm. Mm. Hapo tunakuwa tunamaanisha nini sasa? Hebu tueleze sasa.
Hapa na nimeimba pia nikageuza kwamba watu watajiuliza manake nini.
Mm.
Ni kwamba nitamsifu Mungu wangu kwa siku zangu zote, asubuhi, kwa siku zangu zote na mchana, kwa siku zangu zote.
Mm. Mm. Kwa siku zangu zote. Safi sana, karibu sana, na pengine ni mara yako ya kwanza kusimama ndani ya media ama ndani ya redio kuzungumzia kazi yako, na leo nadhani utakuwa na kitu kabisa ambacho ni special umeandalia Watanzania kuwaeleza ili waweze kufahamu na kwa ujio wako uweze kupokea kwa ajili ya kuitangaza kazi ya Bwana. Kwanza wewe ni mara yako ya ngapi kutoa nyimbo ama kutoa wimbo kwa maana ya kuingia studio, kuproduce, kimeiva na kukitoa kwa Watanzania? Ni mara yako ya ngapi?
Hii ni mara yangu ya kwanza, ndio kwanza kabisa nakuja hapa studio.
Ni mara yako ya kwanza. Umewezaje kuanza na album? Kwa sababu wengine tunajua waimbaji wengine wanaanza na single. Yaani anapoanza tu anaanza na kasingle fulani ndo kanampeleka peleka, baadaye anakuwa na ndoto za kuwa na album. Wewe umewezaje sana?
Ya, kama nilivyosema kwamba mimi napenda kuimba toka nikiwa mdogo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo huwa napenda kuimba na kuandika.
Mm.
Na naweza nikasoma Biblia, nikachukua maneno fulani nikaandika.
Mm.
Au nikasikia tukio lolote lile ambayo zuri au baya, nikachukua
Mm.
nikaandika wimbo.
Ndio.
Nyimbo nyingine naweza nikawa nimeusikia wakati labda ni zamani au kutoka kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Kuna nyimbo nyingine za kwenye vitabu pia naweza nikachukua huo nikaimba.
Mm. Mm. Kwenye utunzi nani ambaye anakuwa ni mwalimu sana? Unatunga mwenyewe au kuna fundi?
Nyimbo nyingi sana natunga mimi mwenyewe.
Mm. Ndio.
Alafu kuna nyimbo nyingine pia wananisaidia kama producer wangu na mwalimu wangu mmoja pia kanisani anaitwa Selemani Kajangi.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Pia ni mtu ambaye pia alinisaidia sana.
Mm.
Alivyokuwa anaona naimba, napenda kuimba, akaniambia kwa nini usiimbe album?
Mm. Mm.
Nikasema nitaanzia wapi?
Mm.
Kwa hiyo akaweza kunichukua na kunipeleka kwa producer wangu ambaye nikaanza, akasema hebu tuziimbe.
Mm.
Tukaimba kwanza pale kanisani, akaanza kunisaidia kuniwekea beats.
Mm.
Baadaye ndio nikaenda kwa producer.
Ndio. Kuna ugumu gani katika kuimba? Si umeenda production bwana, umeingia studio kwamba haya tunaanza kuimba, ndo mara yako ya kwanza. Kuna ugumu wote au ni kuteleza tu, hamna ugumu wote?
Ni kweli kuna ugumu kidogo.
Mm.
Siku ingine unaweza ukaenda hata ukashindwa, ukaambia imba hii sauti ukashindwa, especially kama unaimba we peke yako, unaweza wakuambia imba sauti fulani hivi ili wimbo ukashindwa kuimba.
Mm. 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 Mm.
Kwangu mimi nilikuwa nikiona nimeshindwa sana, nimeenda mara ya kwanza ya pili sauti fulani, nilikuwa nawachukua watoto wangu.
Mm.
Kama mimi mama yangu alivyokuwa anatufundisha, basi na mimi siku ile nilikuwa nawachukua mabinti zangu, naenda nao studio.
Mm. Mm. Mm.
Kuna sehemu alikuwa ananisaidia na wanaimba vizuri zaidi pia.
Mhm. Kumbe ukiambiwa na producer kwamba hebu imba hivi, ukishindwa kesho unafuata jeshi kwamba twendeni.
Ndio, ndio.
Wanakuja kumsikiliza producer anachokitaka, atapatikana fundi wa kuimba hiyo sauti. Ah, una akili sana.
Ni kweli.
Kwa watoto wanakusaidia kutimiza ndoto za mama.
Ndio. Ya, wananisaidia.
Ndio. Hii album Sara ni audio au bado ni video?
Kwa sasa hivi ni audio.
Audio.
Yeah.
Mpango upi sasa wa kufanya ili tuwe tunakaa nyumbani tunakuangalia kwa kideo, tuweze tunabarikiwa na vitu kama hivyo?
Ni kweli napenda sana ila nimekosa pesa za kuweza kupiga video.
Mm. Ndio.
Ya, Mungu akiniwezesha nikipata au nikipata mfadhili yoyote atakayeniwezesha niweze kufanya hivyo, nitashukuru sana.
Mm. Ndio. Mm.
Niweze kupiga
Sara, ni nini sasa kimekufanya uchague kumtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji? Pengine usingeamua kwamba naweka kando uimbaji, acha nimtumikie Bwana, niwe tu shemasi kanisani, niwe mwinjilisti mtaani kule, lakini kwa nini ukaamua kuchagua njia ya uimbaji? Kuna nini?
Nashukuru sana.
Mm.
Mimi huwa naona kama katika kuimba huwa kuna, mimi personally najisikia kama kuna kitu kinashuka, nasikia amani, nasikia furaha.
Mm. Mm.
Nikiwa na shida naimba, nikiwa na furaha naimba, na ninapoimba huwa baadaye najisikia niko vizuri.
Mm. Mm. Kwenye hii album ina nyimbo nyingi sana. Kuna msanii yoyote ameshirikishwa ndani yake kwenye hii album?
Katika hii album hakuna, ila kuna mtoto wangu.
Mm. Mhm.
Kuna wimbo wake ambao nilipokuwa namuomba anisindikiza akaniwekee ile.
Akusindikize. Aha.
Yeye alikuwa ni mwimbaji sana.
Mm.
Nikamwambia wewe ni mwimbaji, nakwambia nenda karekodi. Sasa alikuwa haendi. Kwa hiyo siku nikamuita tuende.
Mm.
Nilipomaliza mimi akanisaidia hiyo sehemu ambapo nilimuomba,
Mm.
akasikia beat moja inapigwa pale kwenye studio.
Mm. Mm.
Akamuomba producer kwamba je, naweza nikaimba katika hiyo nani? Akasema unaweza.
Mm.
Akaniuliza, mama, unaweza kunilipia? Naambia nitakulipia, mbona nimekupromise siku zote.
Ndio. Mm. Ndio.
Basi akaimba huo wimbo, anasema njoo kwangu Yesu.
Mm. Ndio.
Na unfortunately au bahati mbaya, baada ya kuimba huo wimbo mwanangu, baada ya mwezi mmoja au miwili alijifungua, baada ya siku 3-4 akafariki.
Mm.
Lakini wimbo wako nikiwa umeshakamilika na nimeuweka katika hiyo albamu yangu ili na yeye aweze kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Anaitwa Elizabeth Binamu Makilasa, ni binti yangu.
Mm.
Bahati mbaya alifariki, lakini ana wimbo wake, alikuwa ni mwimbaji mzuri sana.
Mm. Mm.
Ndio huyo pekee ambayo yuko huko.
Ndio. Pole sana.
Asante.
Hilo nalo lishapita. Yesu ni mwaminifu.
Amina.
Ndio. Na pengine sasa tutarajie nini kwa ujio wa Sara kwenye industry ya waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania? Sara amekuja, huyu ni Sara Lebe Seme. Unaona bwana, ameingia sasa, ana kitu. Tutarajie kitu gani? Jambo lipi Sara?
Sana sana nitaomba ushirikiano na watu wengine.
Mm. Mm.
Alafu nitaomba pia kupata kuelimishwa zaidi ili niweze kuimba zaidi na zaidi.
Mm. Mm.
Mimi niko tayari hata kuimba hata lugha nyingine, mradi tu kama mtu anaweza akanisaidia kunielewesha kwamba hili neno maana yake ni hii, au nikaimba kwa Kiswahili nikampa mtu akatranslate katika lugha nyingine, naweza.
Mm. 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 Mm.
Mfano Kiwemba naweza kuimba,
Au uno ah,
Kinyakyusa naimba, Kiingereza naweza kuimba kidogo.
English. Ndio.
Yeah, mi naweza nikaimba hizo lugha zote naweza.
Sawa, Sara amekuja.